Niseme tu kwamba Ismail Mgunda ni mchezaji wetu, tumeingia naye mkataba msimu wa 2024-25 na 25-26, kwa maana kwamba tuna mkataba nao wa miaka miwili. Katumikia nusu msimu kwa mwaka wa kwanza,
Ina maana bado msimu mmoja na nusu.
ndio hivyo sasa huo. Yaani tuna msimu mmoja na nusu ya kutumikia klabu. Kwa hiyo ndio sababu sisi tuna uhalali wa kusema kwamba Mgunda ni mchezaji wetu, kwa sababu hakuna ofa iliyofika mezani ya kutuomba sisi kwamba anamhitaji mchezaji Ismail Mgunda kwa ajili ya kumsajili au kwa namna yoyote ile.
Sasa Miliango, kwa nini mmekuja hadharani na kuanza kuzungumza hili kwamba ni mchezaji wenu? Kuna nini mmekiona sasa?
Kuna linki hapa ninayo, hata kusema nikutumie na kutumia.
Kwenye peji gani umeona wameposti?
Wasafi
Wasafi wameposti kwamba Mgunda anaenda wapi?
anakwenda AS Vita.
Kwani ni uongo?
Ni uongo kwa sababu sio official. Yaani nataka nikwambie, mimi nazungumza official.
Ndio.
Mimi ninachokiamini ni kwamba ili kitu kiwe official lazima wahusika wenyewe waseme kwamba hicho kitu ni kweli ama la. Sasa mimi hapa Wasafi Media imeposti hapa Mgunda wa Mashujaa kutimkia AS Vita.
Ndio.
Sasa hicho kitu sio kweli.
Labda Mgunda mwenyewe ndo kazungumza, kaweka wazi kwamba amepata ulaji huko AC Vita.
Sasa mimi nazungumza kama klabu kwamba sisi hatuna makubaliano yoyote baina ya Mashujaa na AS Vita kwamba wanamhitaji mchezaji fulani.
Ndio.
Tumekaa mezani tumekubaliana, kwa sababu baada ya kuposti ile watu wakatuma mpaka picha kwenye peji zetu kwamba wanamuonyesha akiwa mazoezini na AS Vita, kwa na sio kina Skudu akina nani.
Ndio. Umeziona picha za Ismail Mgunda akiwa na timu ya AC Vita?
Ya, nimeziona wameposti, watu wameposti.
Nyinyi mara ya mwisho na Ismail Mgunda mmewasiliana naye lini?
Sisi timu tuliipa mapumziko tokea tarehe 29 baada ya kucheza mechi na Dodoma Jiji.
Ndio.
Wametoa mapumziko na timu itarejea kambini tarehe 13. Kwa hiyo na yeye tunamtegemea sisi tarehe 13 awe amewasili kambini. Naam.
Miliango, kwani ni dhambi kwenda kufanya majaribio? Akifanikiwa kule, akirudi kwenye klabu yenu, si atawaletea ofa kwamba kuna sehemu amepata, kwa sababu hili ni dirisha la usajili na nyinyi mkakaa nao AC Vita?
Sisi labda sisi tuseme kitu kimoja.
Ndio.
Sisi hatumzuii mchezaji pale anapokuwa amepata nafasi ya kwenda kufanya trial sehemu nyingine. Ni swala zuri kwa sababu mpira ndio maisha ya mchezaji. Lakini basi taratibu zile zifuatwe.
Sasa saizi ameenda kufanya majaribio, maanake saizi mmewaacha huru wakapumzike.
Tushafahamu?
Ina maana wanaweza wakafanya chochote wanachokiona wao.
Naam.
Kwa hiyo alichokiona Mgunda ni kwenda kufanya majaribio huko, kwamba akifanikiwa atarudi kwenye klabu yake.
Mgunda ipo chini ya wakala, kwamba huyu wakala wake anasema yeye hilo swala la kwenda kule alitambui.
Na wakala wake anasemaje? Ambaye ni yupi huyo?
Ni jamaa mmoja anaitwa Mohamed Kambi.
Amesema yeye hajui, ina maana Mgunda amejipeleka peke yake. Baada ya kumtafuta mchezaji wenu Mgunda, yeye anasemaje?
Mgunda tunamtafuta kwenye simu, lakini kwa bahati mbaya sana hatujaipata simu yake. Ndio sababu sisi tukasema okay, Mgunda ni mchezaji. Sisi hatukumpata mchezaji moja kwa moja, tulifanya biashara na wakala. Muda wa mapumziko ukiisha, tunahitaji wachezaji ambao tumewasajili Mashujaa waingie kambini tayari kwa ajili ya maandalizi ya ligi ambayo inatarajia kurejea tarehe 1 mwezi Machi.
Vipi AC Vita wakija mezani baada ya kuona Mgunda na wafaa kule, wakija mezani mtakuwa tayari kumalizana nao AC Vita, kwa sababu watakuwa wamekuja mezani wamejiridhisha na kiwango cha Mgunda?
Ndio sababu mimi nasema kitu kimoja. Maisha ya mchezaji yoyote yule yapo kwenye miguu yake na kiwango chake.
Kwa hiyo mtakuwa tayari kumalizana nao,
Kwa hiyo sisi Mashujaa sio timu ya kuanza kumzuia mchezaji asiende sehemu fulani. Hapana, klabu haina shida juu ya hilo.
mtamwachia aende kwa sababu watakuwa wamekuja kwa ajili ya mazungumzo na mtakubaliana nao.
Yes, watakuwa wamekuja official. Kama wamekuja official tunakaa nao, tunazungumza nao. Ndio sababu nikakwambia kama watakuja mezani tutazungumza nao na tukaridhia ofa yao. Mchezaji anakwenda, sisi hatuna shida.
Sawa. Hatusikii chochote, kimya kingi. Na vipi kuhusiana na usajili?
Usajili unaendelea. Sisi tumefanya usajili ambao wa kimya kimya, sisi hatutaki mbwembwe. Sijui huyu alikuwa anachezea nani?
Kimya kimya kivipi? Mnachukua wachezaji kimya kimya kivipi? Mnachukua wachezaji ambao mna hofu nao kwamba mkiwatangaza mnaona mtachekwa?
Hatujawahi kufanya scouting ya namna hiyo. Sisi scouting yetu yote tukiifanya, matokeo mnakuja kuyaona. Sisi nafikiri usajili, dirisha la usajili bado linaendelea.
Ndio.
Na ndani ya siku hizi tatu hizi mpaka kufikia tarehe 13 tutakuwa tupo tayari tumeshawaambia nani tumemsajili, nani tumemwacha.
Mmechukua vyuma ama mmechukua wachezaji wale ambao hawana majina ndio maana mnaogopa kuwaweka wazi?
Hakuna mchezaji ambaye sisi tutamchukua hana jina, na hata kama akiwa hana jina atakuja kutengenezwa na kocha ambaye mwenye sifa za kutengeneza wachezaji mpaka wanakuwa na jina. Pia kuangalia wachezaji wengi sana ambao sasa hivi hata timu ya taifa wanaitwa ni wachezaji ambao walikuwa kwenye timu nyingine wamepotea kabisa, lakini sisi tunakuja kwetu tunawapa baraka na kocha mwenye uwezo mkubwa anawatengeneza, wanaitwa tena kwenye timu ya taifa na timu nyingine wanazihitaji. Kuna kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kutengeneza kutoka kwenye kitu ambacho tunakiona kwamba hakina thamani na yeye akakipa thamani, alafu watu wengine wakaja bado wakahitaji.
Ni maeneo gani ambayo mmetarget zaidi kuboresha timu yenu hasa dirisha dogo la usajili?
Unajua haya ni mapendekezo ya mwalimu. Kwanza nikiri hivyo kwamba mwalimu yeye anapokuja mpaka kwenye msimu kwenye dirisha dogo anakwambia bwana, mimi napendekeza nafasi fulani nafasi, lakini kwa yeye kwa mapendekezo ya mwalimu alituonyesha nafasi ya ulinzi pamoja na ushambuliaji. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa kadri anavyohitaji yeye, tumejitahidi kuhakikisha kwamba mahitaji yake yanatekelezeka na tumeyafanya hivyo. Muda si mrefu tutakuja kuyatangaza.
Ni wachezaji wa kigeni wapo ama mmechukua wachezaji wa nyumbani tu kwa maana wazawa?
Mimi nakwambia kabisa kwamba Mashujaa na baadhi ya timu ndio timu pekee ambazo zinatoa fursa kwa Watanzania kwa 100%. Sisi hatutumii wachezaji wa kigeni, tunatumia wachezaji wa Kitanzania. Tunataka tutoe fursa kwa Watanzania kuitumikia timu yao ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo hii timu ni timu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo wao wenyewe Watanzania kwanza waitumikie kwanza hiyo timu ya jeshi lao. Au kama watu wengine watatoka nje labda kwa baadaye sana, lakini kwa sasa hivi kipaumbele kwanza tunaweka kwa Watanzania waweze kuitumikia timu yao kama jeshi inapowatumikia wananchi.
Mbwawa News kwa habari zote za michezo, burudani, siasa, kijamii na uchumi. Usikose kufuatilia Mbwawa News.